So akaniambia, the fact that unataka ucheze Premier League, sikatai.
Coach sana nakwambia.
Yeah, but si timu zote unacheza Premier League utafanya nini? Utakuwa na development, unaona? Unaweza toka hapa uende Premier League na upate career yako imeharibika hivyo. Hata hizo vitu uko nazo in mind usipatane nazo. Mimi nikasema ni sawa. Mara ya pili wakakuja, so like kitu walifanya, so huyo coach ako like, "Ashley, nataka ni organize friendly, nikuje nicheze na nyinyi, alafu ndio ujue uone kaa timu ni nzuri ama kaa si nzuri." Timu ikakuja, unaona, tukacheza nao friendly, then the same thing coach aliniambia, "Not yet." No. Mimi nikasema it's okay. So ilikuwa ile day ilikuwa tucheze na Bandari, wakakuja tukacheza. By that time mi nilikuwa nachezanga mid, unaona, but sasa ile day ikabidi tu mi nime like mtu mwenye ako, unajua sasa Barcelona hakuna mtu mkubwa, nilikuwanga mimi na rafiki mwingine, rafiki yangu mwingine anaitwa Mata, but yeye si mkubwa sana, unaona. So me I was the only guy mkubwa in Barcelona. So akaniambia, yeah, the only.
The only guy. Hiyo tutakata, sawa, tutakata hiyo.
So coach akaniambia, "Ashley," na unajua mid tulikuwanga wengi, kwanga mimi, Tomia, na ni Kyle, na ni Naomi, Helen, tukwanga wengi. So coach ako like, "Ashley, hatuna mtu mwingine wa kuhara striker, but wewe fanya nini?
Kaa hapa defense.
Kaa tu hapa nyuma." Nikamwambia coach, aki wallahi msini trust hapo, kwa sababu mimi ni yule mtu ball inanivuta, unaona. The fact that nataka nicheze role but nini, ball inanivuta. So natakanga tena niko na ile natamani kufunga huko mbele, unaona. The fact that nataka nicheze hapa ni pressure huko mbele, nifanye tafute scores. Defender mnanifungia walai. Defender mnanifungia mimi kwa coach akiolea hapa. Akitafuteni tu mtu mwingine, but mimi, coach akaniambia, "Huyo mtu mwingine ni wewe, Ashley," unaona.
Ni wewe tu.
Wah! Nikaambia coach, hata sija train hata siku moja defense, mnataka ni work aje defense walai? Coach akaniambia, "Ashley, fanya nini? We kuja cheza defense," unaona. So akaniambia, ilikuwa tucheze Saturday, akaniambia come Friday. Unajua sasa Friday mkishamalizanga, maybe umemaliza class ni saa tulikuwa namalizanga saa 7. So from saa 7 till Monday ndio tupatane tena class. Akaniambia ukimaliza class fanya nini, kuja Friday. Ah, ilikuwa game ilikuwa Sunday. So akaniambia kuja Friday fika Saturday, kuja Friday fika usiku, rest, then morning tuamkie ufanye 1 2 3 ya nini, ya defense, unaona. Mimi nikasema it's okay. Kama hapo ndio mmetaka nicheze, I'll do my best, unaona. So nikaenda Saturday nikatrain 1 2 1 2, sijui kutoa off kwenda juu, but juu mimi naendanga tu, so hiyo haikuwa problem kutoa off ama nini, like kupanga nini, whatever.
The off trap.
Yeah. So mi nikaenda, mi nikasema, "Coach, kama mmeona like mmenitrust naweza cheza hapa, then I will keep your trust," unaona. Nikaenda nikacheza hapo, na hapo ndio ule TM wa Bandari aliniona, akanini
Ku approach.
Yeah, akani approach, akaniambia nataka kufanya nini, niende Bandari. But sasa unajua mimi nilikuwa najua Barcelona sitoki sahi, kwa sababu each and every time nini chance nataka nitoke, coach anafanya nini?
Coach Anakuambia kitu.
Anakataa. Alafu the fact that pia mimi nataka nitoke, but tena naangalia nyuma, unaona, nikitoka watabaki aje? Kwa sababu mimi nilikuwanga one of the key players, kwa sababu hatuko wengi kama sijui 15 ama 20 yenye utasema is not a must, Yeah.
There's an option.
So nilikuwa naangalia, nikienda walai watafanya nini, kwa sababu senior team watakuwa wamebaki 9, then junior not 9, 8, unaona. So nakaa hivi tena nahurumia na nasema hapana, saa hii si time nzuri ya kufanya nini, ya kutoka, unaona.
Ya kutoka.
Acha tu mimi nifanye nini, Nibaki at least kama next season ndio nitafanya nini, nitatoka, kwa sababu hata hivyo ni second leg, unaona.
Nibaki.
Na ningetaka kutoka, acha tu nitoke season ikianza. So mimi nikasema hapana, coach hatafanya nini, atakubali. Na hata hivyo pia mimi mwenyewe sitaki kutoka, unaona, kwa sababu ni vibaya pia players like teammates wangu watafanya nini, watakasirika, unaona. Mimi nikaambia TM hapana, hata kama mnataka nikuje, yes, acheni nifanye nini, nikuje next season. TM wao akaniuliza, "Ashley, yes, Unacheza tu kucheza ama unacheza football ikusaidie? Maswali sasa zikaanza kuwa ngumu. Yes, the fact that yes, nataka nibaki, but what am I gaining, unaona? Hata nikitoka huko mtu aniambia, "Ashley, okay, umetoka football, yes. Umecheza, yes. Nipe hata something like nunua chakula tuweke kwa nini, kwa meza tukule." Ngumu. Nikiwa huko tulienda game ingine ya Kayole nikaumika mkono. So team, yes, haikuwa like haina budget, sasa hata yetu ina budget.
I know.
Yeah. Nitatoa wapi budget ya kunitengeneza mkono? So gharama zote zikaendea nani? My mama alikuwa anateta. "Hey!
I know.
Ashley, nakukataza mara ngapi? Achana na hao watu, hata hawezi kulipia school fees, sijui nini. Achana na hiyo football ikusaidie, just concentrate on your books. Ukimalizana tafuta kazi, Ashley, utanipea pressure, usiniue. I'm having your brother." Nini nini. Nikamwambia
Yeah, the words of our parents definitely.
Yeah, inaniguza, yes, but sasa nitafanya nini, unaona?
Hakuna kitu.
Nitafanya nini?
You're passionate about football.
Yeah. Then I'm not in that position ya kuambia mum, chukua hii nimekupea, unaona?
Yeah, sure.
So mimi like sasa niko tu stress, sijui nifanye nini. Teammates wenzangu wananipigia na nini simu, wananiambia, "Aki Ashley, usiende, unaona, usiende saa hii, unajua tuona tu venye tuko, usiende saa hii." Mimi nikasema it's okay. Huyu TM ananiuliza, "Ashley, the fact that yes, we ni mzuri, like unapata nini?" Kwanza alikuwa ananiuliza ati mnalipwa? Nikacheka tu, like hapana, hatulipwi. Allowance mnapewa? Hapana. So akaniambia, "Ashley, wewe fikiria, ukitaka time utataka like kufikiria on your future, utarudi." Mi nikauliza TM, huko kwenye mnalipa? Akaniambia there is something, hata kama si kubwa, but at least there is something, unaona?
At least wana appreciate wachezaji.
Yeah. So akaniambia venye huko kuko watu traveling nini like allowances and salary. Mi nikakaa chini, mi nikasema, nimecheza Barcelona, yes. Zile challenges si ati ziko like si yes, walikuwa wanatupromising like zitaisha, but
Hauko unaona zikiisha soon.
yeah, kwa sababu Nyahururu ni wale watu like they don't appreciate football, then ladies, unaona? Then the fact that sisi we are the only ladies there in NSL, then other teams ni kuanzia Div 2 kurudi huku chini. So unapata maybe ile time ya kutusupport haiko. Then yeah, kuna unajua tu Wakikuyu na pesa, kuna mtu atatoa pesa yake kweli akuja? No.
Hakuna.
Yeah, ungepata maybe they are just paying 200 kwa gate, then tukilose game utasikia matusi all over, unaona? Watawaambie everything yenye hata ifai uambie player, kwa sababu unajua tu ukiambia kitu player, player atateka aje hiyo kitu, unaona?
Unaisikianga.
Yeah. So they don't care, wanaona tu ah, that 200, they deserve everything, unaona? Matusi, watu, unaona? So mtu anaona akilipa maybe hiyo 200 kwa nini, kwa kwa gate ni it's like a favor.
Kwa gate.
Yeah. So ni must ufanye nini?
Tunawalipa na hamtaki kucheza.
Yeah, you must give results. Sasa unajua they don't even know how to tunakaaje huko clubhouse. They don't even know kama tunakula. Like wao kitu wanataka, yeah, nimepeana 200 yangu, nataka kuona result ya hiyo 200, unaona? So ukiona hata hiyo 200 hata iwezi leta chakula kwa nini wata kila mtu akule clubhouse. So nikasema ukweli Nyahururu, but Nyahururu hakuna development. Anyway, I'm not judging, but Nyahururu
When it comes to football, especially ladies football. And it's not only in Nyahururu, it's happening everywhere.
Yeah, they give less.
Even in Nairobi, I can tell you for free. Kuna teams mingi sana hata za wanaume wenyewe you just play for the name, like hey, ni aje mimi ni mchezaji naenda nachezea team. But ukikuja home, trust me, like you're having nothing on the table. Unaona? So haifanyiki tu kila mahali, but right now I can tell you, unaona hizi ladies football haijakuwa na ile support yenye inahitajika. Unaona? Hata sisi kama photographers, unaona, tuna waga sahii ndio tuna create awareness about football when it comes to ladies maybe leagues, but kitambo watu wakuwa wanafuatilia, but sahii unaona games zenyu watu wanakaa mko na mafans nini, so haifanyiki tu nini, haifanyiki tu nyi peke yenu, ndio.
Yeah.
Haya, so we are going to Bandari. I want us to discuss your new home, eh?
Yeah.
In a few. Let's take a break.